Feruzi, shabiki wa Simba Sports, kule kukiwa kuna Elias ambaye ni mwana Young Africans, na hamna kingine zaidi ya kile ambacho tumesikia na kukiona tarehe 7, tarehe 8 mechi kughairishwa, lakini tamko la Young Africans kuzitaka alama tatu na kutaka baadhi ya viongozi wajiuzuru. E bana Feruzi, hali yako iko vipi kaka?
Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia Sheikh.
Vizuri. Salama bin Salimini.
Alhamdulillah.
Nakimbia mechi kaka.
Mechi soka mnakimbia, simetafuta mwanya nimeuona.
Na ulikuwa unajua vyovyote tu ungekufa.
Si nimeangalia udhaifu.
Yaani udhaifu wa
Nimeangalia udhaifu wa chombo sio kinachoongoza mpira, nimeona kina udhaifu sehemu fulani na mimi nimepitia hapo hapo.
kwamba Yanga ulikuwa unawaona kabisa hivi kwenye uwezo wa uwanjani lazima tu watakufunga.
Nadhani uliwahi kunihoji nikakupa mashaka yangu. Alafu ukacheka sana. Lakini kuna maana kubwa sana ya kuona vile vitu kwa sababu niliviona mimi mwanzo. Isipokuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Nimesikia watu wengi wanazungumza si TFF wajiuzuru, si wafanya nini. Ni watu ambao wanazungumza kwa miemko tu.
Hao wanaodai TFF
Kwa sababu ukisema TFF maana yake unazungumzia Simba na Yanga. Yaani ile TFF unaiona pale ile ni jina tu, chama cha mpira si Tanzania si nini. Lakini kile wenye maamuzi ya nchi hii ya mpira uendeshaji ni Simba na Yanga na sio Karia kama watu wanavyozungumza. Karia hana jeuri ya kuweza kuamua mpira wa Tanzania huu. Watu wanaangalia wakiona hapa kuna magoli matatu waseme mechi hatutaki basi. Na haiwi. Tunatafuta sababu tunaipata, tunasema kanuni. Tunasimama kwenye kanuni. Kwani hata safari tulisimama kwenye kanuni? Kwani Yanga walivyotoa timu uwanjani walisema wamesimama kwenye kanuni? Kuna adhabu yote ilichukuliwa? Si watu walifanya tuna baada mwisho wa siku mechi ikaahirishwa, ikapangwa siku nyingine, sisi tukasema hatucheze, mwisho wa siku tukapeleka timu uwanjani. Na hata sisi safari hii tumechungulia, tumeona mambo magumu, tukatafuta sehemu ketu na sisi mkatuzuia, tukasema hapa hapa hatuchezi.
Kumbe kwenye kuchungulia wewe nayo ulikuwa ni miongoni na ukaziona goli.
Nimeziona ndio hata mimi mwenyewe.
Goli ngapi?
Zilikuwa zinaanzia kwenye tatu tatu kwenda mbele.
Yaani mfumo ulikuwa pale pale kumbe.
Hatuwezi kuwa waongo Jafeti.
Sasa mbona kuna muda mnasema Young Africans mnavyowatazama wanakwenda kufa, baadaye tena mnarudi kwenye dabi mnaona mmechungulia kulikuwa kuna kipigo
Sasa labda nikwambie kitu kimoja, sisi kwa tumeona kama Yanga inakufa. Lakini kumbe hiyo ilikuwa ni kamati ya propaganda. Baadaye kuja kuchungulia sisi leo tumekaa tukasema hapana, hawa waongo watudanganya. Mbona Yanga wamekaa kimya wapumbavu hao? Hawa wana jambo lao. Tulivyoenda kuchungulia vizuri kwa kuwa na jambo lao. Sasa wao kajichanganya sehemu, wao walijichanganya sehemu moja. Kwenda penda kuna kujifa kutukinga kinga, hamna kuingia, sio tukasema kwa sababu hiyo hiyo.
na mkapita nayo hiyo hiyo sasa.
Hiyo hiyo tukatembea nayo kwa sababu TFF tunaimudu. Kufika nake pale saa 4 tumevunja kambi, saa 7 tumeandika barua. Sisi hatupeleki timu uwanjani. Wao siku ile walitoa timu kwa kanuni wamesema, na sisi pia hatupeleki timu kwa kanuni. Ipi? Tumezuiwa kwa kufanya mazoezi. Sio kanuni hiyo.
Lakini haijakulinda hiyo kanuni kwamba unapozingua.
Haijalindwa wakati kama mechi imeahirishwa, haijalinda vipi sasa?
Sasa mechi imeahirishwa sio kwa sababu ya kanuni kufuatishwa, ni busara tu.
Ni busara nini? Kwenye mpira kuna swala busara.
Kuna kifungu gani ambacho kuna kanuni ipi ambayo inamruhusu mtu asipofanya warm up katika uwanja wa mchezo kwa muda husika hatakiwi kupeleka timu siku ya mchezo?
Nenda kauze TFF ambao wameahirisha mechi. Wao kanuni wanao, ndio maana mechi imeahirishwa. Ukiuliza muda kuna nionea, ila wenyewe wamekaa vikao wakapitia vifungu wakaona si tuna haki.
Kwa hiyo
Mechi haipigwi.
bila kuainisha ni kifungu kipi kinachompa haki.
Tapanga siku nyingine. Wao kwenye mkutano, kwani ngoja kwanza. Majibu alitoka. So walikuja wakatoa taarifa kwa mechi tumeahirisha, tutapanga siku nyingine. Maana wamepitia ndani na majibu yote brother yanayokuja. Sio, unajua kuna siku moja niliwahi kumsikiza yule kwa mwenyekiti aliamua kesi ya nani? Ya Morrison yule. Yule bwana kwanza alifukuzwa pale. Wakati anajiuliza jakaza zake sawa, anaambiwa kwanza wewe sio mwenyekiti kwenye kule nani, alikuwa Livuma nadhani kule. Alipohoji kwa nini akaambia bwana wewe kuna watu pale vigogo wamewaudhi. Kwa nini umempa ushindi Morrison? Kuna watu wamekeekwa. Sasa na sisi kwa tutaendesha timu wakati kama tunaona kuna magoli na wakati kuna watu wenyewe wanaipenda. Kwa wewe ukitaka kutafuta kanuni utachelewa sana. Wewe jua mechi tumeahirisha na itapangwa siku nyingine.
Na hiyo siku nyingine tunachungulia vile tuko na mambo magumu, hatuwezi kukubali kufungwa mara tano. Mambo magumu tunaiisha tena.
Bana, wamekubali kwamba mambo yalikuwa ni magumu. Elias, hali yako iko vipi?
Unajua, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Unajua Jafeti, ukikaa ukifikiria kuna vitu vinaumiza sana kwenye mpira wetu. Unajua huyu jamaa anachoongea, unaweza ukaona kama anaongea kufurahisha, lakini anachoongea kimo kweli, kwa sababu ukirudi mechi ya 2021 nakumbuka ile mechi ambayo sisi tuliondoka pale haikuwa kanuni, na sisi wenyewe pia tuliogopa ile mechi. Kwa sababu ukifikiria ile mechi tuliondoka pale tukasingizia saa 11 ile mechi wanayanga wote walikuwa tuko sahihi na timu kwa tupeleke timu, na sio tulikuwa tupeleke timu kwa sababu ya kanuni, tulikuwa tupeleke timu kwa sababu tunaiogopa Simba Sports kipindi kile ilikuwa imekamilika. Ukiangalia wana Simba wote walikuwa wanaitaka ile mechi mpaka wakaniambia mmekula nyoya, angalia dereva alivyorudia haraka haraka. Kiukweli wana Yanga kipindi kile tulikuwa tunaiogopa Simba. Ndio maana wote wana Yanga tulikuwa tumelizia, tuko tunapigia uongozi makofi kwa sababu wamekimbia kweli Kiarani, tulikuwa tunaona wewe Simba unaangalia mbele, kuna Kagere, kuna Boko, kuna Mugalu, wote wana goli zaidi ya 15 plus. Alafu unaenda na timu na beki Ademsale huku na ule nani, wewe utaacha kuogopa. Kwa hiyo sisi sawa tulikuwa na kanuni, lakini tulikuwa na uoga ndani yake. Ukiangalia game ya juzi, ukimfanya mwana Simba wote anakuambia sawa, tusipeleke timu. Sio ile sawa inakuja kutokana na ukimwangalia Pacome na Aziz Ki pale mbele. Yaani unaona, sijui unaelewa. Kwa hiyo ukiangalia huyu jamaa unaweza hata wana Simba wenzake hapa kimoyomoyo anasema jamaa kwa nini anaongea, lakini kiuhalisia ndio iko hivyo.
Ana matatizo nini?
Simba Sports wapo wana haki kwa alichokifanya, lakini na uoga pia umechangia. Yaani ukiangalia hichi na uoga pia umechangia. Ukiangalia kwenye barua iliyotoka hata ya Yanga jana, unajua walichokifanya sasa hivi ni mazoea, na Simba wenyewe pamoja na uoga wao wameamua kupita kwenye kanuni zile zile, kwa sababu kanuni yetu inatutaka kuwa timu mgeni anaenda kufanya mazoezi muda wa mechi inayochezwa siku moja kabla ya mchezo. Mazoea tuliyojiwekea Simba na Yanga huwa hatuendi kufanya mazoezi. Kwa hiyo ndio maana hata kamishna wa mchezo alikuwa anaamini Simba hawezi kuja kutokana na mazoea tulio nini jiwekea, lakini taratibu zipo kuwa mgeni lazima akafanye mazoezi muda wa mchezo. Kwa yule kamishna wa mchezo, kuna jamaa hapa kaongea ndo kanifungua hapa. Yaani yule kamishna wa mchezo alikuwa yuko nyumbani, meneja wa uwanja yuko kule. Meneja wa uwanja anapiga simu, wa jamaa hawa Simba wamekuja hapa, wamekuja kufanya mazoezi. Anasema wamekuja, mbona hawajaniambia? Yaani sio taratibu Simba kupiga simu kwa kuja kufanya mazoezi. Ni iko kwenye kanuni. Ila kutokana na tumezoea Simba na Yanga huwa waende kufanya mazoezi. Kwa hata wenyewe viongozi walikuwa wamechukulia kuwa mazoezi Simba hata kuja.
Walijua hawataenda.
Kwa yule jamaa kuja kupigiwa simu na kutafuta bodaboda kwenda pale uwanjani, muda ushapita. Kafika pale saa 2:15. Meneja wa uwanja anasema bana, hawa jamaa wamekuja toka saa 1 hawaje kufanya mazoezi. Lakini mimi sikuwaruhusu kwa sababu nyinyi kamishna wa mchezo ambao unaendesha hii mechi haujanipa ruhusa kuwa hawa jamaa wanakuja. Kwa hiyo mimi sikuwaruhusu waingie mpaka uje. Amefika pale meneja wa uwanja kashawakabidhi viongozi wa Yanga kwa sababu ndio wenyeji wa mchezo. Kuwa kikanuni hawa jamaa walikuwa hawajafanya mazoezi, nimeshakabidhi uwanja. Wale waliokabidhiwa Yanga wakasema muda si ushapita, hawezi kuingia. Kamishna wa mchezo anaambia bana waingie kufanya na viongozi wa Yanga wakasema sisi tushakabidhiwa uwanja, muda watakao waje kufanya mazoezi saa 1, wamekuja hawajaingia. Kwa hiyo sisi ni mazoea. Simba wenyewe walifanya kile walichotakiwa kukifanya. Sasa hivi tunaona kama, kwa hiyo haya yote ni mazoea na wamefanya hivi Simba. Unajua ukikaa kwenye engo ya ushabiki, tunaweza kuongea ushabiki, lakini pia walipofanya hivyo wanajaribu kutukumbusha. Unajua kuna muda tuache mazoea, yani mkiamua mnaamua, mkiamua mnaamua. Siku ile Simba wameondoka pale saa 6 usiku wameandika ile barua kuwa kesho hatutapeleka timu. Asubuhi anapigiwa simu Mguto, kiongozi wa bodi ya ligi, anakwambia hivi, wanachama na mashabiki waache kuwa na wasiwasi mechi, waendelee kununua tiketi. Kaja kuhojiwa saa 4:15 anakwambia hivi mechi ipo. Saa 8 kasorobo anakuja kusema mechi imeahirishwa. Yaani kikawaida tu mechi imeahirishwa. Aisee, mimi natoa rai kwa viongozi wa Yanga. Simba sio kama tunaogopa, hata wenyewe Simba wanajua kabisa sisi hatuwaogopi. Kama mtu uliyempiga mara 4 mara 5 huwezi kumuogopa. Walai tena viongozi wa Yanga wakipeleka timu pale. Kuna jamaa alisema tunachoma jengo, si hata viboko tunawapiga. Kwanza tushachoka kushindwa shindwa kesi. Unajua kwenye hii miaka 4 miaka 5 tushakuwa na trending ya kushindwa shindwa kesi. Wameshatuonyesha msimamo wao. Ili tuwaone wana uweledi, wasimamie huu msimamo. Lilipita swala la Faisal hivi hivi kimya kimya, tukaambiwa wao kuna uwanja utajengwa, tumemruhusu Faisal aende. Ile tumelisamehe kwa sababu aliyeongea ni mwenye nchi. Kwamba Mama Samia ndo aliyebana, msameni, ile tumepita ile. Kwenye hili wakikubali kupeleka timu kwenye tarehe ambayo itapangwa, Tutakula nao sahani moja. Tumeshachoka habari ya kushindwa shindwa kesi, kwa sababu wenyewe ni viongozi, wana wanasheria, wasimamie kwenye haki, wakatafuta haki ilipo. Timu isije ikaenda pale shehe, ikienda tena hatutawaelewa. Sio kwamba tunaogopa Simba, hapana, hawana timu ya kuogopa, lakini wasimamie sheria kama walivyosema, kwa sababu wenyewe si viongozi wangu wameshatoa msimamo wao. Ina maana wako kwenye msimamo wao huu, wasimamie huu msimamo. Hawa TFF wamezoea, yaani haya mambo wameanza. Mbona Haji Manara kafungiwa miaka miwili kwa kufuata sheria? Kwani sisi tunapigwa pale lungu kila siku tukipita geti, sio tunapigwa milioni 5 milioni ngapi? Hakuna siku tumesamehewa. Na sisi tunataka wanavyokosea wawajibishwe. TFF waache kuishi kwa mazoea. Haki itendeke kwenye hili lililotokea.
Sasa kwenye hili nani mwenye kosa?
Kwenye hili bodi ya ligi na TFF wana makosa 100%. Simba Sports walikuwa na haki kwenda kufanya mazoezi pale siku moja kabla ya mchezo, ila kutokana na mazoea waliojiwekea wenyewe wakajua hawa Simba hawezi kuja kama Yanga walivyofanya kwenye mechi iliyopita hawakuja.
Sasa kama wao ndo wana makosa, adhabu wanampelekea nani aliyakuwa wao ndo wana makosa?
Yaani unajua hawa jamaa wachomeki sehemu gani? Hata kwenye barua yao wenyewe wanasema hivi, Simba wana makosa, hawakutupa taarifa kuja kufanya. Yaani kwamba timu ambayo inatakiwa ikafanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo inatakiwa itoe taarifa. Kama ndio kanuni zao walivyojiwekea kuwa Simba inatakiwa watoe taarifa na hawajatoa taarifa, ina maana wana nini? Wana makosa. Ilikuwaje wakaahirisha mchezo? Kwa hiyo ina maana pia wenyewe ndio wana makosa na hili inatakiwa wawajibike. Tuache kufumba fumba. Tuache kufumba fumba. Bodi ya ligi na TFF kwenye hili wamekosea na inatakiwa wawajibike. Unajua kuna muda kama mnaongea ushabiki, ongeeni ushabiki, kama ukweli, ongeeni ukweli. Hili swala limetokea kwa Simba, mwisho wa siku kuna siku litatokea kwa Yanga. Simba wamefanya walichotakiwa kukifanya na wamesimamia kupata wanachokitaka. Sasa kama bodi ya ligi wenyewe walikuwa wanaona Simba ana makosa, kwa nini waliahirisha mchezo?
Mimi naomba nirudi kwa mzee wa kula nyoya ambaye alichungulia akaona bao tatu. Sasa Young Africans wanataka, ngoja kwanza, Young Africans wanataka alama zao tatu.
Kwanza kuna kitu unazipata kwa nani?
Ni haki wapewe alama zao tatu?
Wanapewaje? Si tulipewa siku ile walipokimbia wao. Si pia hatukupewa, si walikimbia. Na watu wako uwanjani wamejaza nyomi. Sasa hata sisi tulikuwa tujaingiza watu. Wao watu wako uwanjani wamekula chochoro, si tulipewa alama tatu. Si hatukupewa alama tatu, wao wapewaje alama tatu? Alafu kingine nakanimkumbusha bwana wakati anazungumza ache miemko, ana familia huyu. Hii ni timu za Simba na Yanga. Asimfuate mwenzake anasema tutachoma jengo. Yeye anasema tutapiga bakora. Angalia vizuri maneno yake. Mimi nampenda huyu jue. Katika haya mambo mimi nampenda vizuri, angalia katika miemko yake sababu ana familia. Hii ni Simba na Yanga blaza. Na hivi vitu havitokei kwa bahati mbaya. Tuambiane ukweli, hivi vitu havitokei kwa bahati mbaya. Sio sawa vizuri. Sasa huyu mwache aingie kwenye mtego. Nitakuja kumkosa mimi hapa.
Yeye ndo atajia kwenye 18.
Si watu wamemweka sawa. Yaani hivi vitu unavyoviona vinatokea, havitokei kwa bahati mbaya. Wewe jiulize kitu kimoja. Sawa? Ule uwanja wa Taifa unaoona pale. Ule uwanja ni wa Simba na Yanga. Hivi wanakuambia Simba ana ugeni pale? Kusema kwamba asipofanya zoezi siku moja ndio mechi isiwepo. Sasa huyo anataka kuingia kwenye mfumo, mimi namtahadharisha maneno yake kidogo yasiwe makali. Kusema katia bakora, ajiangalie ana familia huyu. Ila nataka kumwambia kwamba ajue TFF hii anayoona pale ni TFF ya maneno, yaani kwamba ukilisoma ni neno kama TFF, lakini yenyewe ili iweze kufanya maamuzi lazima msikilize Simba au Yanga. Inategemea sasa ni kipindi gani nani kabanwa. Kama nakuwa nimebanwa mimi, inabidi TFF nisikize mimi nataka nini. Kama kabanwa Yanga, inabidi msikilize Yanga anataka nini. Na ndio maana huyu bwana anataka kujizima data. Ile mechi ya kwanza wewe sali moja nini ikafanya mechi ikaahirishwa kweli? Wao wanasema kanuni kanuni. Wewe kanuni gani unataka kusimamia? Wao sisi tuna haki. Kumbe wamekimbia, umeona? Goma kuna ngapi? Kuna sita pale. Wakakimbia. So wakasema kanuni na watu wakaunga mkono kanuni kanuni. Baadaye wanakuwa mwangu mngetufunga nyingi nyinyi. Umeona bwana? Wakacheka. Ni kama hii kitu mnachokicheka nyinyi mnalea ujinga. Hii tukija kufanya sisi sasa. Sasa sisi tumefanya sisi. Wao wanalalamika TFF ajiuzuru. Ile Karia si yeye, aondoke, aondoke ndio wapi? Huyu ndo tunamtaka kwa sababu huyu ndo anachezesha vizuri soka letu wa Tanzania. Ndio maana sasa hivi tuko juu. Pamoja na ujinga jinga wetu tunauona huku mpaka sasa hivi katika ligi ya Afrika si wanne ujue. Kimchongo mchongo sijui nasikia tuko wanne. Pamoja na ujinga jinga wetu tunaofanya. Kwa hiyo lazima tufikie hatua bwana Heri kwamba akubali.
Huu mchezo hauhitaji hasira. Juzi amekuja ameniambia tumezuia pale getini, ubaya ubwela. Nikamwambia wao hujui, wao wamejikanyaga, sisi tumeshachunga, tulikuwa tunataka hivyo hivyo. Wao tuzuie ili sisi.
Upite.
Sasa alivyokuwa mjinga, kumbe maskini Mungu angetuachia uwanja tukakosa kisingizio. Yeye kaja hapa kushika kelele pale, mimi amuingii hapa, tushakabidhiwa hivyo brother. Ule uwanja wa Taifa tunakabidhia, wanakabidhiwa usiku ili wafanye nini wakati timu iko zake kambini? Sababu wachezaji watakuwa ingia pale saa 9, mashabiki wataanza kuingia, ataingia asubuhi. Wao wanapewaje uwanja usiku kama sio mambo ya ovyo ovyo? Uwanja unatakiwa ulindwe na serikali kwa sababu ni uwanja wa serikali. Sasa hao wamejikanyaga, wakaondoka kama na majamaa yao na mifua kama nani kama mataki, wakajua watu kwa kumbe sisi tumeshachungulia zamani blaza, pumbavu atakutufunga nyingi hapa. Sisi hatuendi na madamu wameanza hivi na sisi tunapita humu. TFF hatuambii kitu, ile ni ya kwetu sisi, kanuni tunatunga sisi, na sisi tunawaambia kama walivyokimbia wao, na sisi tumekimbia, lakini tumesimamia kwenye kanuni. Wametuzuia tusifanye mazoezi, uwanja si hatuujui. Tukataka ndo tukaujua kwa mara kwanza, ili siku ya pili yake tujue tunapita zetu wapi. Wamekataa, tumekimbia, tumeondoka, lakini tumesimamia nini? Tumesimamia kanuni. Kama tumesimamia kanuni, hao inabidi wao wavumilivu na wao watafute siku yao nyingine leo. Wakiona sisi tukatuwagubike leo wakimbie. Ndio staili yetu katika mpira wetu wa Tanzania.
Ni asubuhi ya kahawa gerezani klabu.